Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni matumaini yangu unaendelea vyema, lakini pia ukiendelea kufuatilia matangazo kutoka Wapo Media, nikimaanisha Wapo Radio pamoja na Wapo TV. Karibu sana katika wakati mwingine mzuri wa kipindi Mapambazuko, leo siku ya Alhamis. Karibu ikiwa ni mwendelezo wa ujumbe wa kadiri ya imani yako, ukiendelea kuletwa kwako naye mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa. Mimi ni Esther Nurbeni, na bila ya kupoteza wakati nimkaribishe Baba Askofu katika mwendelezo wa neno hili. Karibu sana, na hapo baadaye nitarejea.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Ni mapambazuko, kumekucha, tumeamka pamoja siku nyingine tena na kukaribisha katika kipindi hiki Mapambazuko. Kama ilivyo ada, tunaendelea na ujumbe wa neno la Mungu ambao niliuanza jana, ujumbe ambao nimeuita kwa jina la kwa kadiri ya imani yako. Jana nilinukuu maandiko matakatifu ya Mathayo sura ya 8 mistari ya 13, 10 mpaka 13 kwa kisa cha yule akida aliyekuja kwa Yesu Kristo akamwomba amponye mtumishi wake. Yesu akamwambia atakwenda, lakini yule akida akasema hana haja ya kwenda Yesu kwa sababu ana mamlaka ya kuagiza uponyaji ufike kwa mtumishi wake bila yeye kwenda. Tukajifunza Yesu alistaajabia sana imani ya huyo akida, na tukajifunza jinsi ambavyo Mungu ametupa kanuni ya kuwasiliana na yeye ili tupate majibu ya maombi yetu au tupokee miujiza kutoka kwake, na njia hiyo ni imani, na pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na ni katika ujumbe wa leo napenda kusisitiza kwenye hiyo umuhimu wa imani katika maombi tunapotafuta kupokea mahitaji au kutafuta msaada kutoka kwa Mungu. Wengi tunaweza kuzungumza vizuri na Mungu au kusoma mambo ya Mungu, lakini changamoto kubwa ni imani katika yale tunayoomba. Na leo, ili tusiendelee kupoteza muda wa kuomba kwa desturi kusikokuwa na matokeo, mpaka wakati mwingine tunakata tamaa kama Mungu hasikii. Mungu anasikia wakati wote, lakini asichosikia ni pale ambapo tukiomba tunaomba bila imani. Na hii inatokana na neno la Mungu ambalo limeweka wazi katika Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Waebrania 11 mstari wa 6, na nukuu, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Mwisho wa kunukuu.
Mtazamaji Wapo TV na unayesikia kupitia Wapo Radio, ujumbe unaoendelea katika kipindi hiki Mapambazuko ni kwa kadiri ya imani yako. Hapa tunasoma pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani maana yake nini hasa? Pasipo imani maana yake kuto kutambua uaminifu na wema wa Mungu. Kuna watu wana mitazamo hasi dhidi ya Mungu. Inapokuja kwa swala la kumtegemea Mungu au kuamini kwamba Mungu alichosema atafanya au Mungu ni mwema. Watu wana mtazamo hasi juu ya Mungu kama Mungu katili vile, kama Mungu asiyejali, kama Mungu anayeshinikiza watu tu wamfuate na akikosea tu anawachapa. Yaani wana mtazamo hasi juu ya Mungu. Inapokuja kwenye swala la kuomba, hawana imani kwamba kweli Mungu anaweza kujibu mahitaji yao au anaweza kuwadhawadia mema. Mtu yeyote anayeomba Mungu akiwa na mtazamo hasi moyoni, huyo mtu hampendezi Mungu. Anaomba bila kumtambua Mungu kuwa ni mwaminifu na mwema kwake. Lakini pia pasipo imani kuna maana ya mtazamo wa kumwona Mungu kwamba ni mtoa adhabu kwa wakosaji tu, mtoa adhabu kwa wakosaji tu. Kwa hiyo anapowaza kuomba Mungu, kitu kinachokuja kwenye dhamiri yake ni hukumu ya makosa yake, na ndio maana wengi huanza na toba, kujitakasa, kujisafisha. Yote hayo ni mtazamo hasi katika dhamiri juu ya Mungu. Ni kweli tunatakiwa kujitakasa, tunatakiwa tukikosea tutengeneze, lakini hiyo ni swala jingine. Unatengeneza unapokuwa umekosea, lakini sio unakuja kuomba Mungu alafu kitu kinasimama katika dhamiri yako kwamba Mungu hawezi kukusikia kwa sababu wewe mchafu. Sasa hiyo ni mtazamo hasi wa kumwona Mungu ni katili, ni yuko tayari kuadhibu tu badala ya kubariki. Yesu Kristo amekuja duniani, amekuja na neema. Tumesamehewa dhambi zetu na tunaendelea kusamehewa na kusafishwa na damu yake. Ndio maana amekaa kwenye kiti cha Mungu mkono wa kuume akiwa kuhani mkuu akituombea. Yaani Yesu Kristo yuko kwenye kiti cha enzi akiwa kuhani mkuu akituombea. Kwa hiyo unapotaka kuomba asubuhi ya leo kuzungumza na Mungu, tayari ujue kwamba Yesu Kristo mwenyewe yuko kwenye kiti cha enzi akiwa ni kuhani mkuu akikuombea. Kwa hiyo ondoa mtazamo hasi dhidi ya Mungu unaposema na yeye. Mungu anachokitaka asubuhi ya leo ni imani yako kwake. Je, unatambua kwamba Mungu ni mwaminifu? Nitakwambia uaminifu wa Mungu ulivyo. Aliahidi kwamba atamtuma mwanaye duniani na akatekeleza. Ndio maana Yohana 3:16 sema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma mwanaye ili kila amwaminie asipotee. Yesu Kristo amekuja akautoa uhai wake, lakini ili Matokeo ya ukombozi wake yaweze kuwa halisi katika maisha yetu, sharti kumwamini. Kwa kadri ya imani yako utapokea baraka. Kwa kadri ya imani yako utapokea muujiza. Huhitaji kuwa na zana yoyote ya upako ili upokee muujiza kutoka kwa Yesu. Ni kwa kadri ya imani yako unapokea. Na nizungumze kwa kusema kwamba kitu ambacho kinamshawishi Mungu sio sala ndefu, ingawa kusali kwa muda mrefu kuna faida, kwa sababu unatumia muda mrefu ukiomba, ukizungumza na Mungu. Lakini nazungumzia kujibiwa kwa maombi hakutegemei kiwango cha muda. Yaani ukiwa na imani, sentensi moja ya kutamka juu ya kile unachokihitaji inatosha kupokea majibu yake, kwa sababu si kwa kadri ya wingi wa maneno yako, ni kwa kadri ya imani yako nyuma ya maneno unayosema, kwa kadri ya imani yako. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Asubuhi ya leo tunapojiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye shughuli zetu za kila siku, kila mtu na njia yake, natamani sasa kuomba pamoja na wewe, lakini ili upate ni kwa kadri ya imani yako. Jana kama ulifuatana na mimi, uliomba pamoja na mimi jana, niliomba unipe ushuhuda. Je, uliporudi jioni nyumbani ulitendewa muujiza gani? Ulirudi na muujiza gani? Leo nitaomba kupata ushuhuda wako kwa kifupi tu, niandikie jina kamili ukisema niliomba nikarudi nyumbani na muujiza fulani, nilitendewa kitu fulani, au hali yangu ilikuwa namna fulani. Na hiyo una hakika kwamba ndio Mungu amefanya kwa ajili yako, kwa sababu ulimwamini ulipokuwa ukiomba asubuhi. Na sasa tunaenda kuomba tena kwa kadri ya imani tupokee, na jioni tunaporudi nyumbani tunarudi tukiwa na shuhuda za yale ambayo tumemwamini Mungu kwa hayo. Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tuko mbele zako, mimi na mtazamaji wangu pamoja na msikilizaji wangu, katika jina la Yesu Kristo. Ulisema mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Maana yake mapenzi yako yadhihirika katika siku ya leo kwa mtazamaji wangu na anayenisikiliza hivi sasa, anapotoka, anavyokwenda, anavyotembea, anatarajia kukutana na majibu ya neno lako kwamba siku ya leo utamjaza baraka, utafungua milango, utatatua changamoto atakazokutana nazo, na ukifanya hayo atakushuhudia kesho tutakapokutana tena. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Tukutane tena kesho, tuendelee na somo letu.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.
Mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM, bila shaka umeweza kunufaika na kuweza kufahamu vyema juu ya ujumbe huo kwa Kwa kadri ya imani yako na umeweza kukua na kupanda kiimani zaidi. Msikilizaji na mtazamaji wa Wapo TV, Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa anaendelea kukusihi uweze kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi juu ya yale Kristo aliweza kukutendea kupitia maombi ambayo aliweza kuyafanya hapo siku ya jana na siku ya leo kupitia namba ya simu ya 0766 777 126, 0766 777 126. Utume ujumbe wako ukisema yale ambayo Kristo ameweza kukutendea kupitia maombi ambayo ameweza kuyafanya asubuhi hii leo. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia matangazo ya kipindi Mapambazuko. Endelea kufuatilia matangazo ambayo yanaendelea kutoka Wapo TV na Wapo Radio FM. Uwe na asubuhi njema. Mimi ni Esther Rubeni.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.